I hope you good. Assalamu alaikum kwa Waislamu wote ambao still wapo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Ramadhani ya 19, still bado zimebaki siku kadhaa twende kwenye sikukuu ya Eid al-Fitr. Lakini timu nzima ya OTV ina masikitiko makubwa na inatoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki wa Maria pamoja na Consolata ambao walifariki siku ya Jumamosi pale kwenye hospitali ya Rufaa jijini Iringa. Au sio bana? Hii ni Bado Kidogo Show na Rizvan TZ, Tozi Msomi, Mr. NAGGY. Au sio bana? Tuanze kwenye dropping na Idris pale, then I'm gonna back to you kwenye exclusive interview na mwanadada anajulikana kwa jina la Veronica Sembeta, Mrs. Bonaventure Kabugo. Au sio bana? Utajua vingi sana kutoka kwake. Ni nani huyu? Hii hapa ni OTV na Rizvan TZ. I got you when you got me.
Okay, once again ni kwenye drop in, mimi Idris Nyange. Thank you sana kwa Rizvan TZ. Okay, kipindi ni Bado Kidogo Show na hii ni drop in section. Okay, leo nilikwambia na kudropia mtu anaitwa Abraham Lincoln. Abraham Lincoln ni rais aliyekuwa rais wa 16 wa Marekani. Je, unataka kujua Abraham Lincoln ilikuwaje? Abraham Lincoln ni miongoni mwa viongozi wazuri sana waliokuwa ndani ya Marekani. Hauwezi taja marais bora waliopita ndani ya Marekani pasipo kumtaja Abraham Lincoln. Yeah, Abraham Lincoln ndo alisababisha kutoa utumwa ndani ya nchi ya Marekani na thamani ya mtu mweusi kidogo angalau ikaonekana kabla Martin Luther King. Okay, tunashukuru sana kwa kumjua Abraham Lincoln. Alizaliwa Februari 12 mwaka 1809. Abraham Lincoln alifariki April 15 mwaka 1865. Je, unataka kujua nani aliyesababisha kifo cha Abraham Lincoln? Aliyesababisha kifo cha Abraham Lincoln ni mwigizaji wa stage ambaye alikuwa anaitwa John Booth. John Booth alikuwa ni miongoni mwa waigizaji ambao walikuwa pendwa na Abraham Lincoln, lakini yeye ndo aliyompiga risasi Abraham Lincoln. Alimpiga jioni ya saa 2 usiku baada ya sinema yake. Alimpiga risasi ya kichwa, lakini alifariki kesho yake asubuhi saa 1 na dakika 22 April 15 mwaka 1865. Abraham Lincoln ndo alikopotezea maisha. Asante kwa kuangalia kipindi cha Bado Kidogo Show. Ni mimi Idris kwenye section ya drop in. Okay, ngoja nikurudishe kwa Rizvan TZ.
Okay, kama nilivyokuambia leo tutakuwa pande za Makongo. Timu nzima ya OTV tumetimba mpaka kwenye nyumba ya mwanamuziki wa hip hop Tanzania, namzungumzia Stamina aka Shoro Brains, ana majina mengi sana, lakini leo tumekuja kupiga story na mke wake ambaye amemuoa hivi karibuni, harusi ambayo ilifanyika Morogoro. Mambo vipi?
Safi, mzima.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Veronica Peter Sembeta.
Veronica Peter?
Sembeta.
Okay, kuna ukweli gani kuhusiana na issue nzima ambayo ina trend kinoma noma kipindi cha ndoa yako? Ilisemekana wewe una asili ya Kinyarwanda. Je, kuna ukweli gani kwenye hilo?
Ni kweli, ukweli upo. Nimelelewa kwenye familia ya Kinyarwanda. Nimelelewa na mama kwanza. Nimetoka kwenye familia ya single parents. Kwa hiyo mamangu ni Mnyarwanda, ana asili ya Kinyarwanda. Simfahamu babangu, nimelelewa na mama. That's why nikapewa lile kabila la mama. Kwa hiyo nimekuwa kwenye mazingira na tamaduni za Kinyarwanda ndo zimenikuza. That's why ikasemekana Stamina naoa Mnyarwanda.
Okay, why alikuwa Stamina na si mtu mwingine?
Ni mwanaume ambaye alikuja kwa nia ya dhati ya kutaka kuishi na mimi milele na aliionyesha hiyo nia yake. Alikuwa mkweli, alikuja real kama Bonaventure na sio Stamina. Alikuja tofauti kabisa yani na wanaume wengine.
Okay, mazingira gani ambayo ulikutana wewe na Stamina? Kwa sababu Stamina ni mwanamuziki wa hip hop na Watanzania wote wanajua kama Stamina ni mwanamuziki. Ilikuwaje mpaka mkakutana? Situation gani ambayo ilitokea mpaka ukakutana wewe na Stamina?
Stamina sikuwahi kumeet naye sehemu yoyote na sikuwahi kumfahamu kwa sababu kwanza waga sina ile tabia ya kwenda sehemu za starehe, klabu au kwenye zile production za kijana kijana ambazo wasanii wanakuwepo kwenye mashow yeah. Lakini Stamina alinitafuta.
Subiria kwanza. Stamina alikutafutaje? Kwa sababu mimi najua Stamina anaingia sehemu tofauti tofauti hapa Tanzania kwa sababu anafanya muziki mzuri, anaingia sehemu tofauti tofauti. Why hasa tafuta wasichana wengine amekuja kutafuta wewe? Kipi hasa ambacho kimekufanya mbaya, kimemfanya Stamina hadi amekutafuta wewe?
Sijafahamu, lakini nakumbuka nilikuwa field yangu ya diploma, nilikuwa kwenye media Dodoma inaitwa Nyemo FM. Ndipo kipindi ambacho yeye alinitafuta kwenye simu na sikujua alipata wapi namba yangu na alinijuaje, lakini alidai kwamba ananifahamu, ananijua vizuri. Kwa yeye alikuwa Morogoro, mimi nilikuwa Dodoma.
Kwa tukawa tuna chat urafiki urafiki mpaka kipindi nimemaliza field yangu nikarudi Morogoro, ndio kipindi ambacho mahusiano yakaanza.
So it means mzazi Stamina ulikuwa unamnyapia kinoma noma mpaka mtu yuko kwenye field Dodoma, mzee wewe uko Morogoro, umetafuta namba yake ukaipata, then ukaanza situation ya kumapproach. Okay. Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Stamina?
Ni mkweli, ni mwanaume mkweli, yuko charming. Yaani ana ukomedi fulani hivi ambao watu wengine hawezi kujua. Akiwa ndani ana vitu fulani anafanya vinafurahisha.
Okay. Hivi uliamini kwamba Stamina kweli atakuja kukua?
Niliamini kwa jinsi alivyokuja tangu siku ya kwanza, niliamini hicho kitu, niliweka trust kwake.
Okay. Watanzania wanataka kujua ni kitu gani ambacho unakipenda kwenye mziki wa Stamina? Yaani kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwenye mziki wa Stamina?
Napenda kazi zake, napenda yani ule mziki wake, style yake, the way anavyo, sijui sana mziki nashindwa kuelezea.
Ah, no, kuna vitu vingi, the way anavyochana, anavyovaa, kitu gani ambacho wewe unakipenda kutoka kwa Stamina kwenye mziki wake lakini?
Napenda anavyochana, napenda pia na maneno yake, ana mistari fulani hivi iko tofauti sana.
Anavyochana. Mstari gani ambao wa Stamina ukiusikiliza unakupa fresh, yani refresh fulani hivi kwako?
Kwenye nyimbo yake gani labda?
Nyimbo yoyote ya Stamina ambayo unaipenda na kuna mistari ambayo unaipenda sana kuisikiliza
Nyimbo yake ninayopenda ni Love Me.
ambayo amefanya na Maua Sama. Mstari gani bana, unaweza kutuimbia kidogo? No, ukatupa burudani kidogo tukajua kwamba leo tuko na Mrs. Bonaventure Kabugo aka Stamina Shorwebwenzi. Hem, tupe mistari kidogo ya mzee baba.
Napenda ule mstari ambao ameimba ukitaka ice cream nitakupa dumu zima, kwa sababu ni story ya kweli. Mi napenda sana ice cream, na tangu huko awali tunakutana nilikuwa napenda sana ice cream na alikuwa anajua hicho kitu. Ikafikia kipindi akawa ananizuia kabisa kabisa kula ice cream. Kwa kila kipande aliimba akimaanisha kitu katika maisha yake yeye.
Okay, dai bana, hii siri nzito sana ambayo leo imefichuka. It means kwamba ule mstari kwenye ngoma ya Love Me ambayo alifanya Stamina pamoja na Maua Sama, kile kipande ambacho bidada hapa ameelezea kwamba alimuimbia mpenzi wake ambaye anajulikana kwa jina la Veronica Sembeta, jina ambalo kwenye passport yake utalikuta. Okay, swali lingine, kama asingekuwa Stamina, ni msanii gani mwingine ambao ulitamani sana kuja kuwa naye?
Sikuwaigi kuwazaga kudate na star. Kwanza nilikuwa mwoga sana na sikuwahi yani kufikiria kwenye maisha yangu, sijawahi kufikiria, ilitokea tu, sikuwahi.
Je, familia yako kipindi ambacho Stamina alikuja maybe kukuchumbia, walikuwa katika situation gani wakiamini kwamba je, huyu msanii ataweza kukaa na binti yetu ama ni kama vijana wengine ambao wanaonekana kwenye social medias wanatembea na wasichana aina tofauti tofauti? Ilikuwaje katika familia yako?
Awali haikuwa rahisi kuelewa na kuamini hicho kitu. Hadi kufikia hapa nimepambana sana sana, yani sana, nimepambana sana, nimekutana na vitu vingi sana sana sana, lakini nilikuwa na lengo moja, nikasimama kwenye msimamo wangu kwamba nitamsapoti na tutasapotiana kwa kila hatua na kwa kila hali, ila haikuwa kitu kirahisi kabisa kama watu wanavyofikiria, haikuwa rahisi kabisa.
Okay, licha ya Stamina, msanii gani mwingine ambaye unampenda sana kwenye mziki wa Bongo Flava?
Mi msanii ambaye nampenda, napenda nyimbo zake
Yeah, of course, of course.
ni Joh Makini.
Joh Makini.
Yeah, napenda sana kusikiliza nyimbo zake way back huko. Niko mdogo nilikuwa nafuatilia sana nyimbo zake.
Okay, unamzungumziaje shemeji yako yule mkubwa kabisa, mzee baba Roma? Unamzungumziaje Roma?
Kumzungumzia
Yaani anasupport gani katika mahusiano yako? Yaani mimi katika ndoa yako ana mchango gani?
Roma amekuwa ni familia yake na yetu kimekuwa kitu kimoja sasa. Yeah. Kwao ni watu ambao tunashirikiana nao, tuko nao as a friends, as a family.
Okay, licha kuwa na urafiki na mke wake Roma, hatuja kuona upo Bennett na wasanii wengine wa kike wa Bongo Flava au Bongo Movies, wala hatuja kuona sana sana una concentrate kupitia social media, hatuja kuona sana. Kwa nini?
Mi ni mtu ambaye tangu huko nyuma kabla ya kukutana na Stamina sikuwaga mtu wa Social media kabisa. Ina spend hicho kitu. Yaani siko interested na social media. Pia kuhusu kuwa karibu na wasanii, mimi msanii ambaye nimekuja kumjua ni Stamina, ndo nimeweza kuwa naye karibu. Kwa hiyo sina kitu cha kuniconnect na wasanii.
Okay, baada ya kuolewa na Stamina, hakuna message zote pale Instagram watu wanakusumbua sumbua kwenye DM hivi? Wanyamu za town wale vipi hawakusumbui?
Zipo, lakini ni kitu cha kawaida kwa msichana, kitu cha kawaida.
Sana sana wao wanataka nini? Unaweza kumweka wazi mtazamaji wetu wa OTV. Kitu gani ambacho wanataka sana kutoka kwako? Usicheke, tuambie kitu gani ambacho wanataka sana kutoka kwako?
Wanasalimia tu.
Wanakusalimia.
Hi Mrs. Shorwebwenzi, hi Shemu, hi.
Ah, so kweli bana, so kweli. Kweli wanangu, mimi ninavyojua wale wanangu wa Insta pale, wanangu wenyewe wakina Asap Demba, Wanyamwezi kibao. Hivi kweli wanangu mnamsalimiaga hai shemeji? So kweli. Okay. Swali langu la mwisho kwako ili tuweze kufunga kipindi chetu then tukutane tena next week. Una mchango gani kwenye mziki wa Stamina?
Namsapoti kwa kila hatua ambayo anafanya, kwa sababu mimi ni mke. Kumwandaa, hata kutuliza akili yake, akatulia, akaingia studio akafanya kitu, ni support ambayo inatoka kwangu kama mke.
Kwa hiyo means ile mitupio ambayo mzee baba anapiga nini, wewe ndo unahusika?
Yeah, of course. Kila anachofanya lazima anishirikishe. Kwa hiyo unaangalia hii nguo inampendeza, inaendana na yeye, hii haiendani na yeye, unamwambia, mnashauriana.
Okay. Je, mpenzi mtazamaji wetu wa OTV, unamhakikishia ipo siku moja na wewe unaweza ukaingia kwenye tasnia yoyote hapa Tanzania?
Oh, labda media industry, kwa sababu ndo ni kitu ambacho nimesomea.
Okay.
Lakini huko kwingine sifikirii, labda ije kuja baadaye hiyo idea.
Au sio?
Yeah.
Okay, kama nilivyokuambia nilikuwa napiga story mbili tatu na Mrs Stamina au sio bana, anajulikana kwa jina la Veronica Sembeta. Tulifika mpaka nyumbani kwake na timu nzima ya OTV na tumehakikisha tumekuletea zile infos na updates ambazo wewe unatamani kusikia kutoka kwa celebrities wako wa nchini Tanzania. Au sio bana? Mimi ni Rizvan TZ, Tozi Msomi, na hii hapa OTV bado kidogo show. See you next time.